Ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Nabii Muhammad, wazee wangu, ndugu zangu, mimi nimesimama mbele yenu kusalimia. Hotuba imejitosheleza hapa, wala tusitake kuharibu hotuba kwa kuleta maneno mengine mengi. Imejitosheleza, imeeleza kila kitu kuhusiana na swala ya siku ya leo, kwamba ni siku kubwa, ni siku tukufu, siku ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tukithirishe sana tahalili na takbiri. Ndio wajibu wetu leo, na tule na tunywe, wala tusifanye nini israfu. Na amezungumza shekhe hapa kwamba wale waliokuwa wanaiabudu Ramadhani, Ramadhani imekwisha, Ramadhani imepita. Lakini kama tulikuwa tunamwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yupo, yu hai, ataendelea kuwa hai, na ni wajibu wetu kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza akhera yetu, na akhera inatengenezwa kwa ibada, ikiwemo na hii iliyopita ya Ramadhani. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki kuongeza maneno tena mengi hapo, tukaharibu yale maneno mazuri ambayo yamezungumzwa kwenye hutuba na amezungumza hapa imam pamoja na shehe wetu. Kwa hiyo nimesimama ndugu zangu kuwasalimia. Nitazungumza jambo moja tu kwa haraka haraka, na dakika mbili tu. Wazee wangu, ndugu zangu na Waislamu wenzangu, naomba niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana na kumcha Mwenyezi Mungu. Na amezungumza shekhe hapa, as-salatu imadu din, faman aqamaha faqad aqama din wa man tarakaha faqad hadama din. Swala ndiyo nguzo kubwa kabisa ndani ya Uislamu au ndani ya dini yetu. Mwenye kuisimamisha atakuwa amesimamisha dini au amesimamisha Uislamu wake, na mwenye kuiacha atakuwa ameacha Uislamu wake. Umefahamika vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo ameielezea vizuri. Kwa ndugu zanguni, tuwahimize watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu ibada. Juzi siku ya Jumamosi tulikuwa na mashindano ya Qur'an. Mimi nichukue fursa hii ndugu zangu kuwashukuru sana. Tuna watoto wamehifadhi Qur'ani, wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu hapa Mafia. Tulianza huko mwaka 2022 taratibu taratibu taratibu, lakini mpaka kufikia mwaka huu tuna watoto hapa hapa ambao wamehifadhi zaidi ya juzu 20. Kwa hiyo niwashukuru wazazi, niwashukuru walezi, lakini tuwaendelee kuwasisitiza vijana wetu kuhifadhi Qur'an.